Aitwaye Joyce Mkya, mbunge wa viti maalum Chadema, alionekana akiwa katika hali ya ulevi chakari. Alikuwa anashindwa hata kutamka maneno sawasawa aliposhambuliwa.
This is BMTV online channel.
Sasa ripoti inasema namna hii: taarifa kwa vyombo vya habari. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2020 tulitoa taarifa ya awali kupitia kwa RPC wa mkoa wa Dodoma SACP Gallus Muroto kuhusu tukio lililoripotiwa kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazwa hapa jijini Dodoma kwa kile kinachodaiwa ni kushambuliwa wakati anaingia nyumbani kwake. Baada ya kutolewa kwa ripoti hiyo ya awali, tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakitaka kufahamu matokeo ya uchunguzi kuhusiana na taarifa iliyofikishwa katika kituo cha polisi Kati Dodoma. Napenda kuwajulisha kuwa jeshi la polisi limeendelea na kufanya upelelezi wa kina kuanzia mhanga mwenyewe wa tukio ambaye alidai kuwa muda wa saa 7 hivi usiku akiwa kwenye ngazi ya kuingia nyumbani kwake akiwa ametokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Joyce Mkya, mbunge wa viti maalum Chadema, anayeishi eneo la Medeli jijini Dodoma. Alishambuliwa na kuumia kwenye mguu wa kulia. Mhanga wa tukio alidai kuwa wakati anashambuliwa alipiga kelele nyingi kuomba msaada ambao aliupata toka kwa dereva wake ambaye naye alipiga simu kwa Joyce Nkya kumjulisha tukio hilo, na hatimaye waliamua kuondoka, dereva na mhanga wa tukio waondoke kwenda kwa Joyce Nkya kisha hospitali iliyoko takriban kilomita 5 nje ya jiji la Dodoma, pasipo kuona umuhimu wa kutoa taarifa polisi kabla ya kwenda kwa Joyce Nkya na hospitali. Uchunguzi wetu umepata ushahidi wa kutosha kutoka kwenye eneo la tukio, kwani walikuwepo watu wengi ambao kwa namna yoyote wasingeacha kusikia makelele yaliyopigwa na Mbowe kuomba msaada, na wengine walikuwa na uwezo wa kuona bila kizuizi chochote cha kushambuliwa Mheshimiwa Mbowe. Hata hivyo, kwa mujibu wa mashahidi hawa, hakuna hata mmoja aliyeweza kusikia kelele hizo au kuona Mheshimiwa Mbowe akishambuliwa. Kwa mantiki hiyo basi, ushahidi pekee unaozungumzia kushambuliwa ni maelezo ya mhanga wa tukio pamoja na dereva wake, ambayo kwa hali ilivyo sasa yanatia mashaka kuhusu ukweli wa tukio hili. Mashaka hayo yanaongezeka zaidi pale tunapobaini kuwa nyumbani kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwepo kijana wake aitwaye James Mbowe, ambaye hawakuona umuhimu wa kumjulisha kuhusu tukio lililotokea hapo nyumbani. Badala yake waliamua na wakaona umuhimu wa kumjulisha Joyce Nkya aliyekuwa mbali na eneo la tukio. Uchunguzi wetu umethibitisha kuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2020 Mheshimiwa Mbowe alitembelea sehemu kadhaa za starehe zinazouza vileo ikiwepo Royal Village na kupata kinywaji. Hata alipofika hospitalini alionekana akiwa katika hali ya ulevi chakari kiasi cha kushindwa kutamka maneno sawa sawa. Tunaendelea na uchunguzi kutafuta ukweli wa tukio hili. Hivyo Tunaomba wananchi wote wenye taarifa zinazoweza kusaidia upelelezi huu wazilete kwetu. Tutaendelea kutoa taarifa kwa kadiri ushahidi tutakavyoupata. Imetolewa na David A. Misime, SACP, msemaji wa Jeshi la Polisi, Makao Makuu ya Polisi, Dodoma, Tanzania.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2020 tulitoa taarifa yetu kupitia kwa RPC mkoa wa Dodoma Sakapujiles Muroto kuhusu tukio lililoripotiwa kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazwa hapa jijini Dodoma kwa kile kilichodaiwa kushambuliwa wakati anaingia nyumbani kwake. Baada ya kutolewa taarifa hiyo ya awali, tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari kuulizia uchunguzi wa taarifa hiyo au wa tukio hilo umefikia wapi. Napenda kujulisha kuwa Jeshi la Polisi limeendelea na kufanya uchunguzi wa kina kuanzia kwa mhanga mwenyewe wa tukio ambaye alidai kuwa muda wa saa 7 hivi usiku akiwa kwenye ngazi za nyumba yake au kuingia nyumbani kwake, akiwa anatokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Joyce Mukya, mbunge wa viti maalum Chadema anayeishi maeneo ya Medeli, ndipo aliposhambuliwa na kuumia kwenye mguu wa kulia. Mhanga wa tukio alidai wakati anashambuliwa alipiga kelele nyingi kuomba msaada ambao aliupata kutoka kwa dereva wake ambaye naye alipiga simu kwa Joyce Mukya kujulisha tukio hilo, na hatimaye wakaamua kwamba dereva na mhanga wa tukio waende kwanza kwa Joyce Mukya kisha hospitali iliyoko takriban kilomita 5 hapa jijini kutoka katikati ya mji wa Dodoma, pasipokuwa na umuhimu wa kuona kutoa taarifa polisi kabla kwenda kwa Joyce Mukya. Kwamba hapa baada ya tukio wanadai kwamba simu ilipigwa kwa Joyce Mukya, na baada ya kupiga simu wakaamua kwenda kwa Joyce Mukya na baadaye kwenda katika hospitali ya Ntyuka ambayo iko takriban kilomita 5 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Upelelezi wetu umepata ushahidi wa kutosha kutoka kwenye eneo la tukio unaoonyesha kuwa kulikuwa na watu ambao kwa namna yoyote wangeweza kusikia makelele yaliyopigwa na Mbowe au kutoa msaada au wengine wangeweza kaona bila kizuizi chochote tukio hilo likitendeka. Hata hivyo, kwa mujibu wa mashahidi hawa, hakuna hata mmoja aliyeweza kusikia kelele hizo au kuona Mheshimiwa Mbowe akishambuliwa. Kwa mantiki hiyo, ushahidi pekee unaozungumzia kushambuliwa ni maelezo ya mhanga wa tukio na dereva wake ambaye kwa hali ilivyo sasa yanatia shaka kubwa kuhusiana na ukweli wa tukio hili. Mashaka hayo yanaongezeka zaidi pale tulipobaini kuwa nyumbani kwa Mheshimiwa Mbowe kulikuwepo na kijana wake anayejulikana kwa jina la James Mbowe ambaye hawakuona umuhimu wa kumjulisha kuhusiana na tukio hilo lililotokea hapo nyumbani. Badala yake waliona umuhimu wa kumjulisha Joyce Mukya aliyekuwa umbali wa eneo la tukio. Uchunguzi wetu umethibitisha kuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 2020 Mheshimiwa Mbowe alitembelea sehemu kadhaa za starehe zinazouza vileo ikiwepo Royal Village na kupata kinywaji. Hata alipofika hospitalini alionekana akiwa katika hali ya ulevi chakari kiasi cha kushindwa kutamka Maneno sawasawa. Hata mpelelezi alienda kuchukua maelezo yake, naye aliliona hilo kwamba alikuwa anashindwa hata kutamka maneno sawasawa. Tunaendelea na uchunguzi kutafuta ukweli wa tukio hili. Hivyo tunaomba wananchi wote wenye taarifa zinazoweza kusaidia upelelezi huu wazilete kwetu ili tuweze kuthibitisha ukweli wa tukio hili ambalo liliripotiwa polisi baada ya takriban masaa 2 kupita. Tutaendelea kutoa taarifa kadri ushahidi unavyopatikana.
Ibana, hiyo ndo taarifa ambayo jeshi la polisi pale jijini Dodoma limeweza kutoa hiyo press release kwa vyombo vya habari. Nafikiri kuna kitu kimeendelea kuonekana sasa kwa upelelezi wa awali huo kwamba mheshimiwa inawezekana kuna pahala kidogo alipitia kustua. Sisi kama media, lengo letu na kusudi letu tumepewa tuweze kuwafahamisha wananchi tukio hili linaendelea kufanyiwa upelelezi na jeshi la polisi. Basi kupata yote haya, hakikisha unatufuatilia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu, BMTV Tanzania. BMTV Tanzania, we do the best. Hakikisha pia kama bado hauja subscribe channel yetu BMTV Tanzania, fanya hivyo, mambo mazuri yanaendelea kuja. Asante, endelea kutufuatilia. Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.